Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu na Bwana wetu. Leo nimeona nikujie kwa title inayosema kwamba chanzo cha ushoga na usagaji ni wanandoa wanaofilana. Chanzo cha ushoga na usagaji ni wanandoa wanaofilana. Wengi wanajua kwamba wakiwa kwenye ndoa, hata wakiwa wanafanya uchafu huo wa kufilana au kuingiliana kinyume na maumbile, wanajua sio dhambi, hakuna tatizo, kwa sababu sisi ni mwili mmoja. Sisi ni mwili mmoja, kwa hakuna dhambi yoyote inayoweza ambao naweza nikasema kwamba hii ni dhambi kwa sababu huyu ni mwili wangu. Lakini mimi nikwambie tu kwamba dhambi ni dhambi tu. Yaani dhambi maana yake ni kitu kile kinachoweza kuleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo dhambi hata kama ni we mwenyewe, ndio maana kuna wale waliokuwa wanajichua. Kujichua maana yake yeye ni mwili mmoja, anajichua, lakini kilikuwa kinaendelea kuathiri saikolojia yake, alikuwa anaendelea kupata madhara, anatamani atoke, anashindwa. Kwa tayari ametenda dhambi na yuko kwenye hukumu na yuko kwenye hatia kubwa sana. Kwa hiyo wanandoa wengi nimegundua kwamba kumbe tunapigana na ushoga ulioko mtaani wa watu ambao hawajaoa wala kuolewa, wanaofanya hivyo vitendo vichafu vya ushoga na usagaji. Tunapambana nao sana, kumbe tunashindwa kujua mzizi ni upi, shina lake, chanzo ni kipi. Kwa hiyo tuko tunapambana kukata matawi, kumbe hatujajua mzizi. Mzizi ndio unaweza ukafanya huo mti ukafa. Kwa hiyo kumbe swala la ushoga na usagaji tusipong'oa mizizi yake tunaweza tukapambana nalo na tukashindwa sana na likazidi kuenea kwa kasi. Sasa leo nimegundua kwamba kumbe chanzo kimetoka kwenye ndoa za watu waliohalalisha kufilana. Chanzo cha huo ushoga, kumbe ushoga unaanzia kwenye ndoa za watu wanaofilana, walioendekeza hivyo vitendo, wanaona sio dhambi. Na huenda kuna andiko hili hapa limekuhalalishia upumbavu huo na ujinga huo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza.
Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha mtu haraka sana, lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi ina kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza nasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Kweli ina uwezo wa kupromoti haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri.
Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Ghafla unapojiandaa kusherekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Mstari wa 4 huu huenda kwa mnaosoma Biblia au mnaojiita Wakristo mmehalalisha upumbavu huo wa kuingiliana kinyume na maumbile.
Unasikia ghafla pwa! Wanyakyusa wanasema kuja mbuririro, alafu wanaanza kusema mwe, jana tulikuwa naye mwe anyeri litoe mwe, au wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike.
Yaani umempa uhuru mkubwa mume wako akufanyie vyovyote anavyotaka mkiwa katika tendo la zinaa. Nyie mnaita tendo la ndoa, lakini Paulo hapa ameandika kwa sababu ya zinaa.
Ni mafundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Hiyo ni zinaa. Kwa hiyo umemruhusu mume wako akuingilie kinyume na maumbile eti kwa sababu hauna amri juu ya mwili wako isipokuwa mume wako.
Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametwaa, jina la Mungu lisikitike.
Nataka nikwambie hiyo ni laana na itakutafuna. Huo ni ushetani. Unafanya ushoga kwa kujua au kwa kutokujua.
Oh, dhambi,
Huo ni ushoga unautenda, na ni lazima tukukemee, tukujulishe madhara ambayo yatakuathiri sana katika kumruhusu mume wako akuingilie kinyume na maumbile eti kwa sababu mko kwenye ndoa.
dhambi inaua wasomi hata matajiri, naona wakubwa wenye vitambi vikubwa hata wembamba.
Mstari wa 4 huu umeutafsiri vibaya, na kwa sababu ya msaada wa kishetani uliokuwa kuongoza kutafsiri, kwa ukajua kwamba hiyo ndio maana yake unaosema kwamba mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe.
Dhambi wenye ndevu nzuri, wenye mustachi, dhambi
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe.
wenye umbo namba 8 au 0 au namba 1, wanaotembea kizungu, wanaongea kizungu, wanakula kizungu,
Hiyo haihalalishi kwamba wewe unaweza ukabadili matumizi ya asili yasiyo ya asili, matumizi ya asili kuwa yasiyo ya asili. Yaani unaweza ukabadili yale matumizi ya viungo vilivyokuwa vinatumiwa tangu Mungu alivyoviumba, kwa hiyo ukavibadili vikaanza kutumika kinyume cha vile vilivyokuwa vinatumika sawa na Mungu alivyokuwa ameviumba.
wanaocheka kizungu, kuvaa kizungu, kutembea kizungu, walio mijini au mashambani au masokoni.
Na kuambia unafanya ushetani, na huo ni ushoga tu, kama ushoga tunaokemea barabarani.
Kwa hiyo usije ukadanganywa na andiko hili. Nitakusomea andiko lingine ambalo litakupiga msumari wa kichwani ili uweze kujua kwamba wewe ni shoga kama mashoga wengine ambao wanafanya ushoga wakiwa hawajaolewa au hawajaoa.
Wanaojiita mateja wapendata, dhambi haichagui. Waliokata tamaa, waliochoka kuishi, wanaopenda kuishi,
Kwa hiyo wewe ni mojawapo ya watu hao.
wenye kichwa kigumu kuelewa wokovu, dhambi haiogopi.
Leo nimekuja nikuonye kama mtu wa Mungu, kwa sababu dhambi itaitwa dhambi tu. Dhambi itaitwa dhambi tu.
Wasema ngoja kidogo tulepo maisha, ndipo tutaokoka.
Siangalii upande wote, mimi naikemea dhambi. Tunaangalia dhambi kwa sababu dhambi ndiyo iliyoleta madhara katika dunia hii.
Wasema ngoja kidogo tutafute pesa, ndipo tutaokoka.
Dhambi ndiyo iliyoifanya dunia ifike mahali hapa ilipofika, imechafuka kwa namna hii ni kwa sababu ya dhambi.
Ikimbia dhambi, ogopa dhambi, dhambi, dhambi.
Kwa hiyo dhambi linaondoka kwa mtu kwa kuambiwa, sio kwa kuombewa. Haiondoki kwa kuombewa dhambi. Tangu soma Biblia vizuri uone dhambi zinaondoka kwa kukemewa, kwa kuombea mtu yani mtu kwa kumwombea aache dhambi hajawahi kuacha, ni kumkemea, unamwendea macho makavu kumwambia, kama Yesu alivyomwambia Herode, nani, kama Yohana alivyomwambia Herode, akasema si vema wewe umuoe mke wa ndugu yako.
Unaweza ukasema kwani ukiokoka ndio haufi? Nachokataa ni kifo cha kufa kama panya ama kifo cha mbwa mwizi. Ungeibeba Biblia kwa uzito unaostahili, ingekubeba kwa uzito unaostahili, lakini wewe unaichukulia kama walivyoichukulia wachanganya changanya. Nasema mbona maaskofu, wachungaji, waimbaji nao wanakufa kifo cha mbwa mwizi?
Kile kitendo ni kweli kilimuingiza kwenye hatari, lakini aliongea ukweli.
Pendwa, kwa maisha wanayopenda kula kula haya, hawapendi kufunga, hawapendi mikesha.
Kwa hiyo dhambi lazima tuikemee peupe, hatutaogopa hicho kitu.
Hao wachewa wanasema ni Amosi hiyo.
Mimi nataka niwaambie wanandoa wote mnaofilana, mjue kwamba nyie ni mashoga kama mashoga wengine, na kama tunataka tushughulikie mashoga lazima tuanze na nyie.
Hiyo nayo ni aina nyingine ya upagani, hata kama wanakora na makanzu marefu. Ndugu, kuishi maisha yasiyo na dhambi inawezekana.
Kama ni kupima, muanze na nyie na wake zenu muwalete ili waweze kupima, kwa sababu hiki kitendo hatuwezi tukakifumbia macho, hatuwezi tukakifumbia macho.
Ni mifungo sana, maombi sana, mikesha sana, na kujiepusha na makundi ya watu wa hovyo hovyo, yaani waliokuwa marafiki zako hapo kabla, na kujituma kweli kwenye kazi zilizo halali.
Ngoja nikusomee katika kitabu cha Warumi uone sasa huo shetani ambao nyie mnaona ni halali eti kwa sababu mmeshaoana mko kwenye ndoa, kwa hiyo ni halali tu kutumia viungo vyenu kinyume na matumizi ya asili, mtumie tu vyovyote vile.
Si unajua sala na kazi. Kuna watu hayo yamewezekana, na tuna raha kwenye ufahamu, kwenye mwili na kwenye roho, ambavyo mtu aliyeko Marekani au Ulaya au aliyetoka huko juzi juzi hawezi kuwa na raha kama uzima na raha vilivyofunika miili yetu na roho zetu.
Hapana, hapana my dear, hapana. Mungu hakunani hivyo, hakuruhusu hayo. Mungu hakumuumba mwanadamu awe hivyo. Hapana, huo ni uovu, ni uovu ulioangamiza kizazi cha Sodoma na Gomora.
Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu akusaidie sana uishinde dhambi.
Huo ni uovu uliofanya Mungu akagharikisha watu wa nani, akawagharikisha kipindi cha Nuhu, watu wa kizazi kile.
Inawezekana kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuweza.
Kwa hiyo nakusomea katika kitabu cha Warumi uweze kujua hapa kwamba huo ni uovu kama uovu mwingine. Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 na kuendelea, anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Kabla sijaenda kwenye mstari wenyewe unaokuhusu, nikwambie kitendo cha kutumia viungo vyako kinyume na matumizi ambayo Mungu aliruhusu, ujue hapo unajaribu kubadili kweli ya Mungu kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Yaani unajaribu kuhalalisha uongo uwe ukweli na ukweli kuwa uongo. Yaani kitendo cha kumruhusu mume wako, naongea na wanandoa hapa leo, niko na wanandoa. Kitendo cha mwanamke kumruhusu mume wako akuingilie kinyume na maumbile, maana yake umeingia kwenye rekodi ya watu wanaobadili kweli ya Mungu kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Mungu aliumba mahali penye mavi ni pa kutolea uchafu, sio pa kufanyia uchafu kama mnaofanya wa kuingiliana kinyume na maumbile. Huo ni ushetani kama ushetani mwingine, hata kama mko kwenye ndoa. Mstari wa 26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanawake mnabadili viungo vyenu, matumizi ya asili ya viungo vyenu kuwa yasiyo ya asili. Yaani nyie mnageuza, manake mnaibadili kweli ya Mungu kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Sasa nawaambieni, hukumu inawahusu wanandoa wote mnaofanya vitendo vichafu kama hivyo, na nyie ndiyo sababu ya ushoga kuenea kwa kasi zaidi katika jamii. Anaendelea kusema kwamba wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo huyo mwanaume, wewe mwanamke, naongea na mwanamke, huyo mwanamke, mwanaume uliomruhusu akuingilie kinyume na maumbile au akufile, huyo mwanaume hataishia hapo, hataishia hapo, kwa sababu mwanaume na mwanamke maumbile mengine tunatofautiana, isipokuwa pa kutolea uchafu penye mavi, hapo hatutofautiani, wote tuko sawa.
Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha mtu haraka sana.
Kwa hiyo mwanaume Atakuja siku moja aende akamwingilie mwanaume mwenzake, ataenda akamfile kama alivyokufila wewe mwanamke, kwa sababu wewe ndio chanzo uliyemruhusu kuingilia kinyume na maumbile.
Lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi na kawaida ya kukujaza kama vile chula katikati ya barabara wakati wa usiku.
Kwa ataenda akamwingilia mwanaume mwingine, na hicho kitendo hakitaishia kumwingilia mwanaume mwingine.
Kweli ina uwezo wa kukupromoti haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri.
Atakavyoona yule mwanaume anavyojisikia anavyomwingilia kinyume na maumbile au anavyomfila, ataona huyu anajisikiaje, basi na mimi wakaniingilie kinyume na maumbile.
Ghafla unapojiandaa kusherekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla.
Ndio mstari huu anasema kwamba wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Unasikia ghafla pwa Nyakyusa wanasema kuja mbulililo, alafu wanaanza kuseremua, jana tulikuwa naye mwe anyeri litwalo au wengine wanasema he, mwacheni ameumwa sana mwe, mwacheni akapumzike.
Mwanaume naye kuna siku atakuja ruhusu, kwa sababu naye pale kwenye pa kutolea mavi ni sawa na pa mwanamke, kwa ataona ngoja na mimi nikajaribu wanifanye hivyo.
Na mafundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Kwa kitendo cha kufanya hivyo kitaingiza laana na kitaharibu akili yake. Ataanza kufanya hivyo zaidi na kuwafanyia wengine.
Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametwaa, jina la Mungu lisikitike.
Kwa hiyo tunavyokemea ushoga, tulikuwa tunapambana na ushoga wa barabarani, kumbe umetoka kwenye ndoa, umetoka kwa wanandoa. Sasa leo nataka niwaambie hiyo hukumu inawahusu. Kitendo cha kuoana kisije kikahalalisha nyie mkawa halali, mkawa na uhuru wa kubadili kweli ya Mungu kuwa uongo na uongo kuwa kweli, yaani kubadili matumizi ya asili kuwa yasiyo ya asili. Hicho kitendo cha kuoana kisije kikabadili matumizi ya asili kuwa yasiyo ya asili, kuibadili kweli ya Mungu. Hapana, ni lazima umfuate sheria na utaratibu wa Mungu. Mungu aliwaumba. Hii hukumu inawahusu, hukumu inawahusu, hii hukumu inawahusu. Ni bora uangalie hilo. Najua wengi mnafanya hayo ili kuzilinda ndoa zenu. Wanawake wengi wanaruhusu mwanaume amwingilie kinyume na maumbile ili labda asije akaachika, au labda amlizishe mwanaume, atumie staili zote. Kama kuna mwanamke mmoja nilikuwa namsikia anasema, mimi siwezi nikakubali, yani ninavyoanza kufanya kitendo na mme wangu, yani natumia staili zote, yani lengo amlizishe mwanaume. Nataka nikwambie hiyo ni laana. Hauwezi ukamlizisha mwanaume kwa zinaa wewe, hawezi, hawezi. Yani nje na Mungu mwanadamu hatoshekagi. Nje na Mungu mwanadamu hakuna kinachoweza kumtosheleza moyo wake. Atafanya hivyo, utashukia baadaye, baada ya kufanya atasema hivi, nimeanzaanzeje kufanya ujinga kama huu? Ujue kwamba hicho kitendo kina mhukumu, anahukumiwa. Alikuwa anafanya cha ovyo, manake hajaridhika. Kuna kitu anachokitafuta kitakachofariji moyo wake. Kinachoweza kufariji moyo wake ni Mungu tu, na anayeweza kuutosheleza moyo wa mwanadamu ni Mungu tu. Hayo mengine nje na Mungu, hayo yatawaingiza kwenye laana, yatawaingiza kwenye upotevu, hayawezi yakawatosheleza. Kwa hiyo mwanamke unayepambana ili uweze kuitosheleza ndoa yako, mume wako umtosheleze asije akatoka nje ya ndoa, unajidanganya my dear, unajidanganya, unajidanganya wewe.
Unaweza ukasema kwani ukiokoka ndio ufe? Nachokataa ni kifo cha kufa kama panya ama kifo cha mbwa mwizi. Hii dhambi uzito unaostahili, uzito unaostahili, lakini wewe unaichukulia kama walivyoichukulia
Hiyo ni laana, ni laana. Atatoka tu, atatoka tu, hata ufanye hivyo.
Nasema mbona maaskofu, wachungaji, waimbaji nao wanakufa kifo cha mbwa mwizi?
Huenda wengine mnafanya hivyo ili msiachike.
Penda kwa maisha wanaopenda kula kula, wapenda kufunga, wapendi mikesha.
Labda mume wako
Hao wachewa wanasema ni Amosi hiyo hiyo, nayo ni aina nyingine ya upagani.
amekulazimisha, mimi ukikataa nisikuingilie kinyume na maumbile, basi nakuacha. Mimi ushauri wangu kama mtu wa Mungu ni bora hiyo ndoa akuache kuliko akuingilie kinyume na maumbile.
Hata kama wanakula na makazi marefu. Ndugu, kuishi maisha yasiyo na dhambi inawezekana.
Yaani ni bora muachane, muachane kabisa kuliko kuingilia kinyume na maumbile.
Ni mifungo sana, maombi sana, mikesha sana, na kujiepusha na makundi ya watu waabuduo, yaani waliokuwa marafiki zako hapo kabla, na kujituma kweli kwenye kazi zilizo halali.
Hiyo itakuwa pona pona yako, na una heri sana, una heri sana wewe utakaye kubali hiyo ndoa ivunjike kwa sababu mwanaume alikuwa anataka kuingilia kinyume na maumbile, kwa ulivyokataa anaamua kuacha atoke nje.
Si mnajua sala na kazi. Kuna watu hayo yamewezekana, na tunalala kwenye ufahamu, kwenye mwili na kwenye roho, ambavyo mtu akiwekwa matatani au Ulaya au ametoka huko juzi juzi, hawezi kuwa na raha kama uzima na raha vilivyofunika mioyo yetu na roho zetu.
Ni bora muachane kuliko kuruhusu ushetani na upumbavu kama huo, kwa sababu huo ni ushoga kama ushoga mwingine, na hukumu yake ni ile ile kama ilivyowapata watu wa Sodoma na Gomora. Hata wanandoa nyie mnaofilana, msizani mtapona kama Mungu akishuka kulipa, akishuka kutoa adhabu ya hiki kitendo cha ushoga na usagaji.
Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu akusaidie sana uishinde dhambi. Inawezekana kwa jina la Yesu.
Usizani wanandoa nyie mnaofilana mtapona.
Bwana akupe miujiza.
Hatapona hata mmoja, kwa sababu mmejaribu na mmeamua kubadili kweli ya Mungu kuwa uongo na uongo kuwa kweli ya Mungu. Mmeamua kubadili matumizi ya asili kuwa yasiyo ya asili. Hukumu ya Mungu inawahusu. Naongea kama mtu wa Mungu, ni bora hiyo ndoa ivunjike kuliko wewe mwanamke uruhusu mwanaume akuingilie kinyume na maumbile. Neema ya Yesu Kristo iwe nawe wewe unayenisikiliza, na Mungu akusaidie sana kuelewa haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.